Habari za jioni mabibi na mabwana. Ndugu mgeni rasmi, karibu sana kwenye tuzo za Malkia wa Nguvu. Kwa niaba ya Clouds Media Group, I'm very honored kusimama mbele yenu na ningependa nichukue dakika chache to take you through or make you understand nini maana ya Malkia wa Nguvu. Wengi wenu mmekuwa mkisikia Malkia wa Nguvu, lakini hii ni effort from Clouds Media Group kuhakikisha kwamba tuna change narratives, tunabadilisha fikra za wanawake nchini Tanzania. Na ni furaha kuwafahamisha kuwa tuzo hizi au safari hii ilianza miaka 9 nyuma, ambapo kwa miaka 7 mfululizo tulikuwa tunatambua effort za wanawake ambao wameonyesha nguvu ya ziada kwenye maeneo mbalimbali ambayo wameinvest. Likija swala zima la agribusiness, business in general, afya, ustawi and so much more. And from last year, sisi kama Clouds Media Group tuliamua kuexpand. We believe kwamba wanawake wanafanya vizuri sana. We've already given them a platform ya kuonyesha, kuwatambua na kuwa award. But there was a gap missing. Kuna wanawake wanafanya vizuri sana, lakini wana lack vitu vichache kama vile kukosa maarifa sahihi, likija swala zima la network, mikopo, kupata knowledge likija swala zima la ujasiriamali. So we said through Malkia wa Nguvu platform tuta concentrate kwenye vitu vitatu tu. Cha kwanza kikiwa ni ujasiriamali, cha pili kikiwa ni biashara na cha tatu afya zao. Hivyo basi 2024 tukasema tutazunguka Tanzania nzima kuhakikisha tunaendelea kuwahimiza wanawake waanze kuwekeza kwao wao wenyewe kabla ya stakeholder kuwekeza kwao. Tukawa na kauli mbiu ambayo ilikuwa inasema weka tuweke. Ndugu mgeni rasmi, tulizunguka kanda 7, nikimaanisha tulikuwa blessed ku launch our first route here in Lake Zone ambayo ilikuwa ni Mwanza, na we were blessed kuwa na guest of honor ambaye alikuwa ni Prime Minister. Tukatoka hapo tukaenda kanda ya kaskazini, nikimaanisha tukapita Arusha, Kilimanjaro, Tanga pamoja na mikoa inayozunguka. Then tukaenda kanda ya kati, nikimaanisha Dodoma, Morogoro na mikoa iliyoko inaizunguka. Tukaendelea kuwahimiza wanawake kwamba you are doing very well, but you need to keep on investing on yourself so that the whole community waanze kuwekeza kwako kupitia our stakeholder and so much more. Tukatoka Dodoma tukaenda nyanda za juu kusini, nikimaanisha tukapita Iringa, Mbeya. Tukatoka hapo tukarudi kusini, tukimaanisha Lindi na Mtwara, and finally tukaenda visiwani, hapo nikimaanisha Zanzibar. And for 2025 now, tumeona wanawake wanaendelea kuonyesha jitihada za kuinvest on themselves. Biashara zinapanuka zaidi, wanatafuta nafasi za masoko. Tukasema kwa 2025 inabidi tubadilishe their mindset. Tunabadilishaje mindset yao? Lazima tuwapeleke duniani. Ninamaanisha nini nikisema tuwapeleke duniani? First, we are changing mindset. Second, we are creating a community ambayo inawaza kifikira tofauti kabisa. We are all here na we all know kwamba private sector ndio inaongoza kuajiri watu wengi sana. Sisi Clouds Media Group tusipokuwa na intentional effort ya kuanza kuwatengeneza new billionaires, new business leaders, viwanda vipya, ni nani mwingine atafanya hiyo kazi? So here we are, that's why tuko hapa for 2025. Tunabadilisha mindset, lakini tunafanyaje hivi? Tunatumia nguzo kuu nne. Ya kwanza ni hii ambayo tuko wote hapa tumekutanika, inaitwa Malkia wa Nguvu Gala Dinner and Award Night, ambapo tuna recognize wanawake wanaofanya vizuri kwenye sekta tofauti tofauti. Lakini tunaendelea kuwa impact, tunawatengenezea effort za ziada kwenye swala zima la trainings. Tuna training zetu tunazifanya, tunaziita Maarifa na Tuyajenge. Maarifa na Tuyajenge ni kwamba tunawapa wanawake nyenzo sahihi. Tumezunguka Tanzania nzima, tumeona wanawake wanapitia shida nyingi, likija swala zima la mikopo, hawajui wakakope wapi. Having the right network. Mheshimiwa mgeni rasmi, natumaini kila aliyefika hapa hajakaa na mtu ambaye anamfahamu. This is the first networking system tunakupatia.
Lakini tunaamini kwamba tuna partners wengi ambao wanaendelea kusababisha wanawake wanyanyuke kiuchumi kwa kuwapa mikopo ambayo iko right. Lakini hiyo haitoshi, lazima tuende kule chini kabisa ambapo wanawake wanapatikana. Tuna kitu tunakiita street activation. Wale mama ntilie, wale kwenye bus stand. Sisi kama Clouds Media Group kupitia jukwaa letu ile la Malkia wa Nguvu tumezunguka hapa kanda ya Ziwa, especially Mwanza, kwenye wilaya tofauti tofauti, tukizungumza na Malkia wa Nguvu, tukiwapa solution likija masuala mbalimbali. And lastly, kwa 2025, Mheshimiwa mgeni rasmi, na furaha kukwambia Clouds Media Group finally tunafanya Malkia wa Nguvu twende duniani kwa vitendo. This will be the first stage ambapo tutawapeleka wanawake 100 nchini China. Kwa nini tunawapeleka nchini China? First, we want them to learn kuhusu swala zima la teknolojia. Wote mnajua teknolojia imebadilika sana. Lakini last year I was in China. Wenzetu wana kiwanda kutoka hapo hadi hapa, lakini production yake ni kubwa sana. So sisi tunaona lazima tuwachukue nyinyi Malkia wa Nguvu, tuwapeleke kule mkajifunze teknolojia zinafanyaje kazi, masoko, branding, packaging. Lakini in general tuangalie kwamba wenzetu wana mitaji midogo, wanatoboa toboaje. So Malkia wa Nguvu, this is the best news for you kwamba get ready. Mwezi wa 8 kuelekea mwezi wa 9, Clouds Media Group tutapeleka safari yetu ya kwanza wanawake China, na registration zinaanza usiku wa leo. Hapa yule ambaye yuko na smartphone yake, watu wote tuna smartphone naamini, nenda kwenye page ya Malkia wa Nguvu Award, utakutana na link, anza kujiregister. Lakini ukiondoa hiyo, tuna website ya Malkia wa Nguvu ambayo inaitwa www.malkiawanguvu.co.tz. Utakutana na registration link. Natumaini wanawake 100 wa kwanza inaweza akawa wametoka tu hapa kanda ya Ziwa, tukaenda alafu tukawatengenezea wengine trip inayofuata. Nisichukue muda mrefu sana Mheshimiwa mgeni rasmi, nichukue nafasi hii kuwashukuru all our partners. As you know, safari ya kubadilisha mindset sio safari rahisi. Sisi Clouds Media Group peke yetu hatuwezi kuifanya. Ni lazima all the partners, private partners watuunge mkono, serikali ituunge mkono kuhakikisha kwamba hili swala zima linatimia. Na bila kuchukua muda mrefu, naomba muelekeze macho yenu kwenye screen ambapo tutawapeleka kuonyesha safari ya miaka 9 ya Malkia wa Nguvu ilikuwa kuwaje. Asanteni.